VSLA, Power. VSLA, Power. VSLA. Power. Majina ni Sabera Nkala Mkasa, chairperson wa Sacred Heart Mapenzi VSLA. Hii group tulianza 2016 nikiwa CHV, nilianza na wamama wa breastfeeding. Muda si muda tukafikiria kufanya merry-go-round, tukawa tunatoa 50 ili wamama wakapate mboga ya kupeleka nyumbani. Kukakaa tukaona merry-go-round isaidii, tukaingia kwa table banking, tukaendelea na table banking, ikafika 2022 August tukaweza kupata pesa ya affirmative ya NGAAF, tukapewa na our able women rep Mumina 100,000, tukaingia kwa VSLA na tukaweza kushare out ya kwanza, tukapata fedha. Kama mimi Mama Isabella ilinisaidia kupromote my family. Mtoto alikuwa amemaliza shule, alikuwa amefanya design na alikuwa amekosa mashini ya kufanya printing, na tuliweza kushikana na mzee, hiyo fedha tukaweka kwa meza na tukaweza kununulia mtoto hiyo mashini. Kwa saa hii wale wote wako na groups na wanataka kuprintiwa t-shirt wanaweza kuja wasaidike kwa grupu ya Mapenzi through Mama Isabella.
Majina naitwa Joyce Wambui, mi ni record keeper katika group hii ya Sacred Heart Mapenzi. Ile tumeweza kushare leo, tumeweza kushare 800,000 siku ya leo. Tumetoka mbali, kutoka kidogo tulianza na mpaka mahali tumefika. Tunashukuru Mungu kwa kufikisha wamama hao na wazee mahala tumefika, tumeinuka. La kwanza nitasema hii group tangu tuanzie imetuinua sisi wote. Mahali tulitoka tumepanda, na hata nyumbani mwetu wazee wanaona kabisa tumewashikilia, kwa sababu mimi nitaongea na mambo ya GBV. Mwanzo kabla tuanze hii group tulikuwa kila mama anajiona ni yeye na ni yeye, lakini tukakuja tukafunzwa mambo ya GBV na tukaweza kuelewa GBV si inaanza na wewe. Kwanza tukaangalia maboma zetu, tukaangalia vile tunaishi na familia zetu, kama tunadhurumu wale tunaishi pamoja, because charity begins at home. Tukajua dhuluma inaanzia na sisi, na kama mimi nadhurumu watu wangu, hakika hata jamii nitaweza kuidhurumu. So katika group huwa tunaketi chini, tukaweza kuongea mambo na dhuluma na tukaweza kufunza wengine waliko nje. So sisi hatukai hapa nyumbani tu kwa group, tunaweza kufikia vijiji, tunaweza kufikia the reproductive age, tunaweza kufikia wazee, tunaweza kufikia, tumeungana na Interfaith, tumeweza kwenda seminars na tukaweza kujua dhuluma hii ni nini, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunaona dhuluma ni ya bibi na bwana, lakini tumekuja tukaelewa dhuluma inakuwa hata unaweza dhurumu mtoto, unaweza dhurumu jirani yako bila wewe kujua.
VSLA, wana Mapenzi oye! Kwa jina naitwa Steven Modhoi, memba wa Mapenzi Group, na siku ya leo tuna furaha kwa vile bidii yetu imetulipa kitu baada ya kustruggle kwa mwaka mzima. Ya pili, ningetuma ombi ama message kwa wazee wenzangu waungane na wamama juu kukaa na wamama kwa vikundi si kutupa. Si kutupa. Wengine wanaweza ona kama mimi ni wazimu, lakini sio kukaa na hawa mama. Wengine wananiita kama mwalimu Solomon. I appreciate that juu niko in the midst of many women, lakini tunakaa na heshima. I stay with them like my sisters, na with them na VSLA tutaenda mbali. Mimi sina mengi, ni kushukuru tu kila memba wetu, na hiyo GBV mwenye anafuatilia sana ama wenye wanaongoza wakumbuke mpaka boy child amefinyiliwa. Ni vile pia wanaume, nirudi hapo kidogo, wakiungana na wamama, wakisengenya wamama, wanaume vile watakaria. Kama mimi napelekaga karipoti, lakini hawa hana ile ya hiyo mshene, hawana ile.
Sana leo, siku ya leo. Tuko kwa kikundi ya Sacred Heart Mapenzi, wameshare out leo na wamepata pesa ya kujisaidia katika maisha yao, na ni savings zao, hawajapata pesa kutoka nje.
Na pia ya pili nikisema leo ilikuwa 16 days of activist ndio tumefunga, na pia tunashukuru partners wetu wenye wametupatia nafasi ya kuongea, kuzungumza, kusema, ambaye ni Plan International tukishikana na Eveready Grassroots, na tunashukuru sana viongozi wetu wa Eveready Grassroots wameweza kutembea na partners mpaka tumefika siku ya leo.